Tunaona kabisa sasa hivi watu wanavuna vyakula, lakini wanavitunza vipi, wanahifadhi wapi? Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo. Na baadaye vile vyakula vinatolewa huko vilikohifadhiwa, vinapelekwa sokoni na vinatakiwa watu wanunue waende kuvitumia. Sasa swala la usalama wa chakula linakuwa ni muhimu sana, kwa sababu hujui huko alikohifadhi alihifadhi vipi. Na mimi ninao ushahidi mzuri sana, miaka ya nyuma wakati nakuwa, nakumbuka sisi mahindi tulikuwa tunatumia madawa ya makemikali yale kutunza yale masamisheni yale, ndio tunayaogesha mahindi yote yale unayapaka, unajua kwamba hakuna mdudu ambaye anaweza kula hayo mahindi. Alafu hayo mahindi sasa, ndio maana mimi nikiwakuta watu wanaopenda sana dona huwa naogopa sana kula dona kwa sababu ya ile uzoefu wangu wa nyuma. Na nina imani Watanzania wengi mpaka sasa hivi utunzaji wao wa mazao yao bado ni changamoto kubwa. Kwa hiyo wanatunza kwa kutumia makemikali, alafu inakuja kwamba hicho chakula kinakuja kuuzwa hivyo hivyo na watu wanakula hivyo hivyo. Ndio maana afya zetu zinayumba kwa kiwango kikubwa. Uwezo wetu wa kutunza kidogo umekuwa ni hafifu. Nilikuwa na teta na mwakilishi wa Benki ya Afrika, yeye anatoka Gambia. Na Gambia katika historia ni wazalishaji wakubwa sana wa karanga. Lakini yeye mwenyewe anasema sasa hivi wameathirika sana kwa sababu zile karanga wanazalisha lakini hawawezi kuzipeleka nje ya nchi. Nchi zote zinakataa kununua, zinasema kwamba hizo karanga zina sumu. Sasa just imagine nchi ambayo inategemea karanga alafu unaambiwa zote zina sumu. Kwa hiyo ina maana kwamba nchi kama nchi unakuta kwamba inaathirika sana kimapato. Kwa hiyo hili swala naamini ni swala la msingi na ni muhimu la tukaliangalia kwa mapana na marefu.